Alright, how to create super ideas, jinsi ya kutengeneza mawazo makubwa. First of all, here's the catch. Everybody is born creative. Kila mtu anazaliwa na uwezo wa ubunifu. That's what makes us humans. And from the moment you're a baby, you're born creative. You know? That what makes us humans. Yani inatofautisha humans na other animals. A creative idea is the one that is both novel and useful in a particular social setting. Idea yote ambayo ni creative ni idea, wazo ambalo lina manufaa katika mazingira tofauti tofauti. Mazingira yanaweza kuwa yote, mfano programming, music, wala singing people, business, Deuj, Mohamed, mathematics, yeah, watu wa calculate kama kawaida yetu. Kuna utafiti ulifanyika kwa wale watu wa freestyle. Freestyle people inaonyesha kwamba ndo wanaonyesha uwezo mkubwa sana wa ubunifu. Yaani mtu ambaye anafanya freestyle, pale hiyo ndio activity kubwa sana ya ubunifu, maana mstari anakuwa anaibuni sana. Baada ya utafiti kufanywa sasa na hao wana sayansi, walikuwa wana measure zile neural activity kwenye brain wakati mtu anafanya freestyle. Walikuja na hizi hapa findings kwamba the area in our brain for making decisions was inactive. Kipindi muda ambao mtu ana freestyle, part of the brain for making decisions was inactive. Ndio kama unavyoona hapa. And the medial prefrontal cortex area was more active. Lakini kuna sehemu moja kwenye brain, prefrontal cortex area, ambayo ilikuwa active kama unavyoona hapo, hiyo ambayo ina rangi rangi, blue red there, ilikuwa very active. Na hii area ambayo inahusisha kufanya vitu kama association between context, events and emotional responses. Inahusisha kufanya vitu ambavyo kama kuhusianisha hisia, kuhusianisha mazingira, matukio na muktadha mazingira. Na hii ni sawa sawa nini? Na creativity. Yaani ukiunganisha vitu vitatu hivi, association, context, events and emotional response, unapata creativity, ubunifu. Alright guys. Now all this brain, na hizi brain activity was similar to when we were as brain was asleep. Yani hizi brain activity ambazo zimesha mtu anafanya freestyle ni sawa sawa kabisa na brain activity za mtu ambaye anakuwa amelala. Yaani hamna tofauti. You know? According to recent research, great ideas comes in the shower. Mtu anapokuwa anaoga pale ndio idea kubwa zinakuja pale. Wanamuziki wengi sana ukiwahoji miziki yao, ukiuliza mistari utaitwaje, anakuambia muda pia unaoga. And not when you're brainstorming, muda ambao una brainstorm ideas haziji, yani no big wrong. Muda ambao una brainstorm ideas haziji. And why is this? Kwa nini sasa inakuwa hivi? Kwa nini muda ambao brainstorm majibu hayaji? Well, the answer to that is something called dopamine. What is dopamine? Well, my people, dopamine is a hormone. Ni hormone ambayo ina kazi yake ni kufanya mtu a feel good. It's called a feeling good hormone. Muda ambao unajisikia mzuka, unajisikia vizuri, hii hormone inakuwa inazalishwa kwa wingi sana na brain yako. It's called dopamine. Inazalishwa. Na pia ina contain two hydroxyl group hapo na moja amine group kwa pembeni hapo. Inazalishwa na brain na pia na kidneys. Na pia hii dopamine inakuwa inazalishwa kwa wingi muda ambao mtu anakuwa amerelax. Ukiwa umerelax unakula pause. Muda ambao unafanya exercise, unakimbia, unafanya nini, exercise. Na pia muda ambao una sing, when you sing unapokuwa unaimba. Na pia muda ambao unafanya shopping, shopping, unajua shopping. Lakini pia muda ambao unafanya shower, yani ndio muda ambao dopamine inazalishwa kwa wingi mkubwa sana. Umeona dopamine, muda ambao unakuwa kwenye shower pale ndio yani unakuwa umerelax sana, you know what I'm saying. Sasa lakini yote haitoshi bado kuleta creative idea, bado you still need something else. Kitu kimoja una miss. You need a mind distraction. That's what you need. Unahitaji distraction kwenye mind yako. Lazima uizungushe akili yako. Kukaa tu na kurelax haitoshi, bado kutengeneza idea. Inatakiwa kwamba ukishakaa ujidistract kwenye akili yako, unabidi uwaze mawazo mengine. Unacheki mawazo ambayo yanakudistract. Mfano unaweza kawaza kama YouTube, ma videos, manini, ma computer, unaweza ukawaza girls, money, unaweza ukawaza chochote unachotaka. Chochote ambacho kinakudistract. Oh, listen, when you are distracted, umecheki, you allow time for the incubation period of the idea. Unapokuwa distracted in your mind, hapo ndo una allow muda wa incubation period of your idea. Incubation period ni muda ambao idea yako inakuwa imetungwa kwenye subconscious mind mpaka muda ambako idea yako inakuwa inaletwa kwenye conscious mind. Ni kama tu yai, muda ambao mayai yameanguliwa, muda ambao mayai yametagwa mpaka muda ambao mayai yanaanguliwa. Incubation period, you know? Yai inakuwa imetungwa na mpaka inaanguliwa. It's just a metaphor, guys. Yaani ni idea. Idea inapokuwa imetungwa mpaka muda ambako idea inakuwa revealed kwenye akili yako. It's called the incubation period. You know what I'm saying, all right?
So here is the whole process of creating ideas. Hebu cheki hapo. Kwanza kabisa, overwhelm your brain. Umecheki? Yaani kama unataka uje na idea, kitu cha kwanza kabisa, overwhelm your brain. Yaani ichoshe akili yako, isumbue, soma sana vitabu, fikiria sana, discuss, fanya utafiti nini, yani light your brain on fire, you know what I'm saying? Yani soma non-stop. Umecheki? Hakikisha kwamba akili yako imelemewa kabisa. Umeona hatua ya kwanza, akili yako imelemewa, yani soma mpaka uhisi kabisa kizunguzungu, feel the dizzy, feel the pinch, you know what I'm saying? Yani study hard, soma kabisa kweli kweli, yani washa moto your brain. That's the first step. Unacheki guys, lit it on fire. Yani ndo kama ndo kuna problem, umecheki? For example, here there is a problem, wewe inabidi u encounter it at every possible angle, yani think of every possible angle. Hakikisha kwamba umefikiria kila possible angle ya kusolve hiyo nini tatizo, na kama haujapata sasa solution, umecheki kinachofuata, umecheki what you need to do, kwamba umejaribu njia zote. Don't worry about time, yani usiwaze kabisa kuhusu muda, don't worry about time. Umecheki, hakikisha kwamba brain yako ipo completely overwhelmed, hata kama it will take you 24 hours. Kuna wanasayansi wengi sana idea zao ziliwachukua hata miaka kabisa, yani mpaka ndo kuja kufikia kwenye ile incubation period ikamilike, ilichukua miaka. Then number 2, relax. Baada ya kuchosha brain yako, then you relax, you take a break, relax. Tulia nini, ndo kunywa juice nini, tulia, kula good time. Na huu ndo muda ambao sasa dopamine inakuwa released kwa wingi sana, muda ambao unapokuwa relax. You know what I'm saying? Na dopamine ndio ambayo inapelekea creative activities zifanyike kwenye ubongo wako. Ndio inaita ideas actually. Number 3, distract your mind. Ukiwa umekaa tu unafanya ndo something good, bado haitoshi. Lazima u distract your mind. Lazima akili yako hiyo inawaza vitu vingine. Sawa, unaweza kuwa umerelax lakini bado akili yako inawaza kazi. Hapo utashindwa come up with an idea. Lazima utulie afu ufikirie about a distraction. Women for example. Oh, money, talking about money. Watu hivi ndio vitu viwili ambavyo vinachanganya watu, money and women. Alright, ukifikiria hizi distraction, hakikisha kwamba akili yako ina feel good, you know what I'm saying? Idea inaweza ika pop up muda wote. Then namba 4 sasa, capture your idea. Baada ya yote idea itakuja kwenye brain yako, ita pop up. Ita pop up, ikisha pop, you have to capture it. Yani lazima ushikilie ile idea isije ikapotea. Usiposhikilia ile idea itapotea, na ikipotea, getting back it's da mwingine idea ikipotea haiji tena yani. Once it slips away, it never come back, man. Kwa hiyo ikija idea, you have to get it, capture it. How do you capture it? You write it down. Write them down. Idea ikija tu akilini mwako, iandike. Chukua notebook, iandike, don't waste any time, iandike, because ideas are very what? Are very precious, my friend. Idea are very precious. Unapata idea, iandike. Write them down. Alright guys, that is it. Mpaka hapo sasa utakuwa umeshakamilisha process nzima idea. So guys, thanks for watching, right? Yeah, stay tuned for more. Usisite kusubscribe, you know what I'm saying? Alafu pia kengele hapo, usiogope, usiogope. Thanks for watching guys. Alright. Holla.